Yaani kwa sababu umeniambia hivyo mwanangu, shida yako hiyo, nilikuwa na akiba 10,000 tu mwanangu, lakini kwa sababu shida yako ni kubwa kuliko mimi hapa matatizo nilionayo, basi kwanza tusolve matatizo yako, alafu then mimi najua nitafanyaje kwa leo.
Matatizo ya kimaumbile.
Kwa hiyo mwanangu, wewe hata usijali, wewe unajua ni mshikaji wangu mwanangu, wewe shika hii hapa, alafu maliza kwanza shida zako, alafu
Really, nigga?
Ya mwanangu, wewe ndo maana nakukubali.
tufanyaje mwanangu.
Unajua nyumba nzima tumepanga wanaume tu kwa wawili tu, wengine ni mashauri, sina mwingine wa kumlilia shida zaidi yako wewe.
Najua.
Yaani hichi kitu ulichokifanya kuniazima hii 10,000 kwa majanga nilionayo sitakuja kusahau kabisa.
Wewe ni mwanangu mwanangu, unajua
Umetisha sana
God have mercy
tunalindana wanaume mwanangu.
mwanangu, au sio?
upon us.
Najua mzee.
Yaani ni kitu kikubwa sana hicho umekifanya ndugu yangu.
Mahesa mwenyewe. Afu wewe si uko unatakaga toka zamani.
Kumekucha, kumekucha.
Sasa leo nafasi ipo wazi. Yaani mwenye 10,000 tu kati yenu naenda kushinda ndani kwake.
Wewe unasemaje? Unajitaka ujitaki?
Ah, yani leo umedunda. Hatuna 10,000, hamna mwenye 10,000 hata mmoja hapa.
Really, nigga?
Wawili. Hata ukijizungusha vipi ukajibebisha vipi, hatuna 10,000.
Sasa ngoja.
Hatuna 10,000 hapa.
Mbona unaongea kwa wingi? Hatuna 10,000, hatuna 10,000. Si wewe kama unajiongelea wewe sema sina 10,000. Hatuna 10,000. Matajiri tukikaa kimya nyinyi ndio mnakuwa mnaharibu kazi.
Wewe shetani kweli.
Chumba changu ni hapo, mlango huu hapo. Si umesema una shida ya 10,000? Haina shida, twende mahali.
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Sasa tutawasiliana. Ngoja nikamsaidia dada watu 10,000.
Kwa ule kama mimi nimejinyima ili nikusaidie shida zako na wewe unaenda kutatua shida za wanawake, si ndio? Ah, se.
Mimi kujinyima nimeshindwa bro. Nitakurudishia lakini hela yako.